Tushike bereta mlete mwanao. Barito barala.
Dingi anashika bereta.
Iko wazi sasa tafanyaje yenyewe?
Ungeishika tu hiyo inakupa swaga hiyo.
Basi walali.
Hiyo inakupa swaga hiyo bana.
Hisi swaga iliyoskuli.
Usitupe. Sasa hapo unaishusha tu kidogo kimtindo hivi. Mambo vipi kwanza?
No jijo yeyo.
Rojijo wewe ndo nini?
Ani ni sedere bigengere babako ni ojijo eh.
Nyinyi mnafanya sanaa na mnafuatilia vizuri sanaa ya Tanzania. Na kwanza niwapongeze kwa hatua kubwa mmeifikia ya kufanya sanaa mpaka kufikia hatua nchi nzima na Tanzania nzima, naweza nikasema ulimwengu mzima wanawatambua wadudu. Nilitaka kujua mmeona wanamuziki wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Diamond. Nyinyi hamtamani siku moja kuwepo katika video za wanamuziki hawa wadudu, mkamiaka katika video za Rayvanny, Harmonize, Diamond, Marioo, mkaonekana katika video zao?
Oya mjomba wangu ambie kitu. Si kama wadudu tunatamani kuwa kwenye nyimbo ya Mama Samia ati.
Wadudu mnatamani kuwa katika nyimbo za?
Mama Samia, mama Kizimkazi.
Sasa mmeandika hizo nyimbo?
Sisi tunao album.
Kwa hiyo mna album
Sio album tu, yaani tunao wenyewe papers.
ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu.
Babako. Sasa walali ase.
Kwa hivyo sasa maana yake ni kwamba serikali pamoja na chama kiwatazame kwa jicho la pili ili muweze kupata nafasi ya kutumbuiza katika matamasha mbalimbali ama makubwa ya chama cha CCM cha Mapinduzi pamoja na serikali kwa ujumla.
Yaani iko hivi, kutokana kwamba nyesi Simba kutambulika, ni hiyo chama ya CCM. Kwani Makonda ni wa wapi? Si wa CCM huko huko. Bila Makonda sisi wadudu tusingetambulika kwenye huu ulimwengu. Kwa sababu ni CCM imetutambulisha, si yenyewe tunataka tuwatambulishe kwamba vijana wenzetu kwamba yenyewe hiyo CCM inaweza kaokoa kila kijana katika hii TZ Tanzania yenyewe.
Sawa, sasa umesikiliza wimbo unaitwa Pele wa Rayvanny, Harmonize na Marioo, umeusikiliza?
Iko wazi yenyewe nimesikiliza masi ni kwamba ni style gani kwa siri sana.
Kuna ubishi, watu wanabisha, kila mtu anasema la kwake. Kuna mtu anasema Harmonize amemfunika Rayvanny, Rayvanny amemfunika Harmonize, Marioo. Wewe kwa jicho lako na kwa sikio lako unahisi nani katika ule wimbo wa Pele kamfunika mwenzie?
Ale pale mimi naona tu wafunuane maana sija kafunikana.
Wewe unaona wafunuane, wasifunikane.
Wafunuane tu. Iko hivyo.
Lakini hii tunateta ni siri. Ni siri bana yangu mimi na wewe, wala watu wasisikie.
Iko wazi.
Rayvanny ameshawahi kuwa na mahusiano na Paula. Harmonize ameshawahi kuwa na mahusiano na Paula. Huyo Marioo kwa sasa hivi ndo ana mahusiano na Paula na wamezaa mpaka mtoto. Sasa hawa wote mabwana watatu wamekutana kwenye wimbo mmoja, wanajisikiaje?
Basi mimi nilikuwa naonaje hapo hivi? Mboro yenyewe nataka nje kuwa na mahusiano na Paula kisha achana na huyo Charlie. Kwa hiyo mimi nataka yenyewe kwamba nikishafanya yenyewe mahusiano tuwe collaboration ili tujue nani ndio mkali.
Utamweza Paula na mambo mengi?
Ndio mbangu ambie kitu. Ona na kilo ngapi yenyewe?
Kila ana.
Sasa kumfanyaje? Kumweza na muweza kutokana na kwamba yenyewe mimi na makilomita, yeye kama na makilogramu mimi siwezi mshindwa kama sasa yenyewe Marioo amemuweza, mdudu anamshindwaje?
Hawezi kumshindwa.
Mdudu hawezi mshindwa, yule ni mrembo tu.
Sasa hapa kuna Watanzania, kuna watu mbalimbali kutoka pande zote za dunia. Serikali yetu, chama chetu cha Mapinduzi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan watafuatilia interview hii, watu mbalimbali. Nataka nyinyi mzungumze na Watanzania, mzungumze na serikali, mzungumze na Chama cha Mapinduzi, mzungumze na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wadudu mmefanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha mnamsapoti mama yetu na mnakisapoti chama. Nyinyi mnataka chama kiwafanyie nini? Mnataka mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan awafanyie nini? Hii interview tunavyoongea hapa saa hizi itamfikia mama yetu, kwa sababu uwezo mimi wa kufikisha huko upo.
Hapo umeongea.
Kwanza mwanze na wadau. Tukitoka kwa wadau twende sasa kwa mama na serikali yake.
Kwanza yani hapo kuniambia hivyo nimefurahi sana.
Naam.
Kwanza cha kwanza sisi kama wadudu tunapenda kuishukuru kwanza serikali yetu iliyo madarakani. Kwa sababu bila hiyo serikali sisi wadudu tusingejulikana. Na pia nipende kumpongeza mama yetu sana. Kwa sababu gani?
Alituletea hapa Arusha Chuga Chuga Stand, kiongozi ambaye alitambua kwamba sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine. Sisi pia ni watafutaji kama watafutaji wengine. Hakuweka ile dhamira ya kwamba wadudu labda ni watu wabaya au nini, hakuamini hilo hata alipotoka. Alipokuja pia alitupokea kwa mapokezi mazuri na akaiaminisha jamii kwamba wadudu sio watu wabaya. Basi sisi tunachokiomba wenyewe na tunachosema kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na kwa wadau wote na kwa chama cha CCM wenyewe, kwamba tunachosema tu kwamba wenyewe tunaomba na tunashukuru kwanza mama yetu kwa kututhamini na kutuheshimisha katika hii Tanzania yenyewe na mataifa mengine. Watu wajulikana mpaka hadi Makenya, ma Uganda, mjomba wangu.
Ni kweli.
Mimi sikufichi. Lakini yote hii ni kwa sababu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Safi.
Umeona? Basi sisi tunachosema ni kwamba tunaomba mama yetu aendelee kutusupport na sisi tunamwahidi kwamba sisi tutakuwa ni chachu ya kubadilisha mavijana wote.
Hiyo point muhimu sana.
Yaani sisi hapa kama wadudu ya kubadilisha vijana wote wakawa katika mienendo iliyonyooka.
mtakuwa chachu
Unajua kuna vijana mpaka leo hawaamini kwenye kupiga kura, lakini naamini sisi kama wadudu tunaweza tukawaaminisha kwamba unapopiga kura, unapochagua kiongozi, unakuwa umeyatendea haki maisha yako, unakuwa umeyachagulia maisha yako, kwa sababu pindi unapoacha kupiga kura alafu unalalamika, unakuwa unazunguka. Maana kuna mtu hajapiga kura lakini utakushangaa analalamika
Maendeleo, analalamikia maendeleo, na kura hajapiga.
lakini na hajachagua kiongozi. Lakini mimi nilichokuwa naomba watu wachague viongozi, watu wapige kura, umeona, ili waweze kuona faida ile kura yake anayopiga, umeona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia nilikuwa naomba watu wajitokeze katika kumpigia mama yetu kura, kwa sababu mama yetu anaifanya kazi kweli. Unajua Watanzania wengi tuna wengi yani wengi tunafuata mkumbo.
Kweli.
Mimi sikufichi. Kwa sababu gani? Wewe mtu unaweza kushangaa mtoto ng'ombe wake amekufa, lakini anamlalamikia rais. Na mara rais anakuja mkatia ng'ombe majani.
Yaani ng'ombe kafa, tena inawezekana kafa kwa njaa, lakini anamlalamikia rais.
Lakini unasikia rais hafanyi kazi tena. Wewe katia ng'ombe wako majani mjomba.
Huo ni uchovu wa akili uliopindukia.
Kwa hiyo sasa usitaki kama rais hawezi kugaia hela. Hawezi kuja eti kupita mtaani atutembezee hela. Kama ajira ameshafungua kwa ni gani yenyewe ni gani wewe?
Sasa ndugu zangu, naomba sasa nipate ruksa kuongea na ndugu zangu wote wawili kwa pamoja.
Iko wazi.
Ruksa.
Sasa umesikia mjomba wangu?
Tarehe 5.
Hiyo tarehe, ngoja kwanza nikwambie kitu kwanza. Sisi kama wadudu wenyewe tumesikia mama yetu tarehe 29 na 30 anao jambo lake hapo Dodoma. Umeona? Hapo Dodoma. Anaenda kuzindua mambo ya kampeni.
Sawa sawa.
Watu kunadi sifa zao ili tuwape kura zetu. Basi mimi nilikuwa naomba kwa heshima mama yetu kama anatusikia. Sisi kama wadudu tulitamani na sisi kuhusika hapo.
Tarehe 29
Na yeye na 30 hapo Dodoma, wadudu tuende tukakaa pale tumsikilize mama yetu. Alafu tulimuomba jambo letu wenyewe. Maana tunataka tumsupport mama yetu kwa sababu ametutoa mbali.
Ndio.
Turudishe fadhila zetu. Kwa hiyo tulimuomba usafiri na mafuta kwenye ile usafiri, sisi kama wadudu tupite kuhamasisha vijana wenzetu ili waweze kujitokeza kwenye kupiga kura, kuchagua viongozi mbalimbali. Basi tunaomba mama yetu atusikie kwa hilo.
Popote pale mlipo, viongozi wa serikali, viongozi wa chama na wadau mbalimbali, mmewasikiliza wadudu nini wanachokiomba. Wadudu kiu yao kubwa ni kufika mbali kisanaa, lakini mbali na hivyo ni kubadilisha vijana wenzio, kuhamasisha na kupiga kura.
Nakubadilisha vijana wenzetu.
Yote haya yanahitaji sapoti kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, kutoka kwa viongozi wa serikali wapate sapoti. Lakini pia umesikiliza ombi lao kubwa, ni hitaji lao kubwa kufika siku ya mkutano mkuu Dodoma tarehe 29 pamoja na tarehe 30. Inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupata video hii, lakini wewe kwa nafasi yako kama kiongozi unaweza kufikisha video hii ikamfikia Daktari Samia Suluhu Hassan akajua kiu ya wadudu. Hawa ni wapiganaji wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambao wananadi yale mema yote ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Wanahitaji sapoti, wanahitaji mchango kutoka kwao, especially mkutano mkuu wa tarehe 29 na 30. Thank you very much. Tunakwenda kuzungumza na ndugu zetu wawili, alafu tutakuwa tumemaliza interview yetu.